Ni kweli kama taifa tulipatia hata nchi ya Korea mkopo wakati ambapo tulipata uhuru wa Kenya. Tulimpa nchi ya Korea mkopo, lakini nchi ya Korea na nchi zingine zimetuacha nyuma kwa sababu focus yao ilikuwa wananchi, focus yetu ilikuwa viongozi, na ndipo tulipata changamoto, hatukupiga hatua kama wale. Na ndio sababu ya kusahihisha hiyo makosa ilitokea kwamba nchi tulianza na wao wametuacha nyuma kwa sababu sisi tulielekeza mipango, mawazo na mipango yote kwa viongozi. Wale waliopiga hatua ya kwenda mbele walielekeza mawazo yao na mipango yao kwa wananchi. Ni lazima sasa tuibadilishe. Watu wasitusukume kusema ya kwamba njia ya kupanga umoja ya Wakenya eti ni kupanga umoja ya viongozi wawili watatu, eti tubadilishe katiba tuongeze nafasi ya uongozi ya watu wawili watatu, ati ndio Kenya itakuwa imeungana na tutakuwa tumeachieve ile inclusivity. I want to say, for the avoidance of doubt, the reason why we were left behind by those who we started with at independence is because our focus was on the leaders, their focus was on the people. It is not possible for us to create inclusivity in Kenya by changing the constitution to create 2, 3, 4, 5 positions. Real inclusivity is about creating millions of jobs for ordinary young people. Real inclusivity is about making sure that every family can put food on their table. And it can only happen if we have a plan, not about leaders and positions. It has to be a plan about the people, the jobs, and their welfare.